Malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua. Kile usichokijua mimi nakijua, na kile unachokijua mimi sikijui. Utajuaje ninachokijua ikiwa hujatazama video yangu? Na mimi nitajuaje kile unachofikiria ikiwa hujacomment kwenye comment section? Kwa hiyo kwa pamoja tukishare mawazo yetu tunaweza tukawa na jamii ambayo inajielewa. Leo bwana, nina taarifa tatu ambazo zitakusaidia. Inawezekana umeshazisikia na inawezekana hujazisikia, na uchukue kiti kwa dakika tatu tu nikusaidie kitu ambacho tutakiongea kwa dakika za mwisho kitakusaidia uelewe video nzima inaongelea nini. Uzuri wangu mimi sifanyi video ndefu kwa sababu naelewa watu wako busy. Ukifanya video fupi inakusaidia uelewe nilipoanza na nilikoishia. Mimi mara nyingi naongelea masuala ya jamii na pia tunagusia gusia kidogo kuhusiana na taarifa za wakimbizi ambao wanatoka Afrika wanakuja Marekani, na wale ambao wanataka kusafiri, ambao wangekuwa na maswali ya kuuliza kwamba waanzie wapi na njia ni zipi, tunaweza kuwaelekeza kuzijua taratibu zinakwenda vipi ikiwa maswali hayo yapo. Leo kuna taarifa nzuri kwa wale ambao ni wakimbizi. Wakimbizi ambao wapo makambini na wakimbizi ambao wapo mijini na wakimbizi ambao wapo tu lakini bado ni wakimbizi, kwa sababu kuitwa mkimbizi haimaanishi mpaka uwe unaishi kambini. Unaweza ukawa mkimbizi, una status ya kuwa mkimbizi lakini hauishi kambini. Unaweza ukawa unaishi mjini, na kuna wakimbizi pia wanaoishi mjini, na maana wanajulikana kwamba wako mjini lakini bado still ni wakimbizi. Taarifa iliyopo ni kwamba ikiwa mnanifuatiliaga kwenye video zangu, ni kwamba kila taarifa inayokuja mimi huwa sichelewi kuja kuambia. Wakimbizi, taarifa yenu ni nzuri kwa sababu huduma za kuleta wakimbizi zilikuwa zimesimamishwa. Kama nilivyosema, kila administration inakuja na taratibu zake. Rais Donald Trump alivyoingia madarakani, aliweka vitu vingi akavisitisha, na vingi vikaachiwa hivyo hivyo, na vingine vikawekwa pending. Watu hawakujua vitafunguliwa lini, vitaendelea, hao ndo basi kabisa. Lakini mwisho wa siku, kadri ya siku zinavyokwenda, kuna vitu ambavyo bado vimefungwa na vingine vinaanza sasa kufunguliwa siku baada ya siku. Hichi kimoja cha wakimbizi ni tangu tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka huu, wakimbizi kabisa walikuwa wamesimamishwa kuingia nchini Marekani, na zoezi la kuwakamata kamata wale wahamiaji haramu ilikuwa lina nguvu sana. Watu walikuwa wanakamatwa hata masokoni, watu walikuwa wanakamatwa mpaka sehemu za umati na za umma, vitu kama hivyo. Na mpaka sasa hilo zoezi bado lipo, linaendelea, ila kuna kasi ambayo imepungua kidesign fulani. Sasa huduma ya wakimbizi ambayo iliyositishwa kwa muda, ambayo iliwekwa pending, sasa hivi imefunguliwa. Lakini sasa imefunguliwa, video niliyoifanya hapo awali sikutoa tarehe. Leo nimesema mnayo furaha na muwe na furaha kwa sababu tarehe ipo. Nikiangalia hapa ina maana siku 14, leo tuko tarehe ngapi? Leo tuko tarehe 6 au tarehe 7, tuseme tarehe 7 maana ni usiku. Tayari saa 8 usiku. Tarehe 7 mwezi wa 5. Ina maana huduma hizi zitafunguliwa rasmi kabisa tarehe 19 mwezi huu. Wakimbizi wale ambao waliachwa mezani, wale ambao walikuwa kwenye kesi ambazo zinasubiriwa kupita kwenye process ambayo inayofuata, ina maana hizo faili zitafunguliwa na waanze kama ilivyokuwa hapo awali. Hiyo ni taarifa ambayo wewe ambayo unasubiria ufurahi, umwambie mwingine kwamba huduma ya kuwaleta wakimbizi nchini Marekani ambayo ilikuwa imesitishwa kwa muda, sasa hivi imefunguliwa na wametoa kabisa tarehe 19 mwezi wa 5, wale ambao waliishia kuonana migration, wale ambao waliishia kwenda kufanya vipimo, wale ambao waliishia kwenda kuonana na stage yoyote ambayo ulikuwemo, tambua kwamba Marekani imeamuru tena hizo taratibu zianzishwe tena upya kama zilivyokuwa hapo mwanzoni. Ni kwamba baada ya wenye makampuni, ina maana matajiri walikusanyika hapa nchini Marekani, wakaona wimbi la watu wanavyobebwa. Na ujue Marekani wafanyakazi wengi ni wageni. Ina maana wafanyakazi wanaofanya kazi hizi ngumu ngumu, sio kazi ngumu, lakini kazi ambazo mara nyingi wenyeji wa hapa hawazifanyi. Sio kwamba ni mbaya, wao hawazifanyi kwa sababu labda wana kazi zao wanazozipenda. Sasa wale wageni wakija, wao wanazipenda zile kazi, na wale matajiri wanapenda kitu kama hicho kwa sababu mfuko wake unaendelea kuwa mkubwa, basi hata income yake inaendelea kuwa kubwa na utajiri wake unakuwa pale pale kwa sababu kuna pesa inaingia. Sasa basi walikaa kikao kusema kwamba waonane na serikali, watoe maoni yao kuhusu swala la kuwafukuza watu kiolela. Wakapeleka maombi yao kwa government kwamba wangeomba wawasikilize, kwa sababu wakiwafukuza watu ambao hawa matajiri wanawategemea kwa kuwafanyia kazi zao, basi kuna viwanda ambavyo vitafungwa. Na ikiwa kuna viwanda ambavyo vitafungwa, ina maana uchumi utadorora. Na uchumi ukidorora, ina maana hata taxes zitakuwa zilipwi, ina maana ushuru utakuwa haulipwi. Na ikiwa ushuru utakuwa haulipwi, ina maana serikali nayo itagoma kufanya vitu vingine kwa wananchi. Kwa hiyo ikiwa serikali inategemea ushuru kutoka kwa raia, ina maana taxes, lazima viwanda viwepo. Na ikiwa viwanda vitakuwepo, basi lazima watu ambao watakaofanya kazi ndani ya vile viwanda wawepo pia. Watu wasipokuwepo, ina maana pesa haitapatikana. Na serikali siku zote inahitaji pesa. Kwa hiyo kidogo hapa kukawa ugumu kidogo wa lile wimbi lililoanza mwezi wa pili, mwezi mpaka mwezi wa tatu, kukawa kama kasi imepungua pungua hivi. Ni baada ya malalamiko ya hawa matajiri na watu tofauti tofauti walio criticize hizo issue za kuwafukuza wahamiaji haramu kutoka Marekani na kurudishwa kwenye nchi zao. Kasi ikapungua, lakini bado ipo, na kupelekea hiyo kasi kupungua baada ya watu wengi kuleta maoni yao, baada ya watu wengi kukosoa watu wa serikali, watu ambao wana miradi yao, watu ambao wana makampuni zao, raia wa kawaida, watu wengi walitoa komenti zao kwa maana ya maoni, walitoa maoni yao. Basi sasa hivi kinachofanyika ni kwamba wanachokifanya, wametangaza kwamba wewe ukijua kwamba wewe ni mhamiaji haramu, wanakuomba wewe ujitokeze, alafu watakulipia nauli wa kurudisha nchini kwenu na wakupe $1,000 ya Marekani. Ina maana haipo tena kama vile ilivyokuwa kwamba unakamatwa hata ukiwa kanisani, unafungwa pingu alafu unapelekwa bila hata kutarajia. Sasa hivi imekuwa kama mfumo mwingine kwamba wameibadilisha kusema kwamba tulikuwa tunafanya kamata kamata, tunaforce watu kufanya hivi, lakini sasa hivi uje kwa hiari yako wewe, uje kwa hiari yako, tutakulipia nauli, na baada ya kukulipia nauli unapigwa kitita cha $1,000, unaenda nacho, unaenda kuanza maisha nchini kwenu. Nafikiri hizo ndizo taarifa za habari nilizokuwa nazo, nilipenda ni share na nyie. Lakini ninachokuomba nifanyie favor tu. Ikiwa bado hujasubscribe, naomba usubscribe, ushare, ucomment pamoja na kulike. Hilo litanifanya mimi niwe na nguvu ya kufanya video nyingine ninapopata habari na kuletea, ili uweze kujua nini kinachoendelea katika ulimwengu wa leo. Mpaka hapa nimefika mwisho. Tukutane katika video inayokuja.